Usisahau kusubscribe. Ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama kengele itakayotokea. Vitatokea vitufe vitatu. Gusa kitufe cha kwanza chenye neno linalosomeka kama all. Hapa itakuwa rahisi kabisa kupata video zetu kwa urahisi, maana utatumiwa ujumbe kuonyesha kwamba kuna video mpya imeingia. Basi baada hapo utaklik ili kuweza kutazama video mpya ikiwa imeingia na uhondo wake, ikiwa mpya kabisa na haijakaa sana mtandaoni. Basi kama inavyofahamika kabisa hapa nchini Tanzania, tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2020, Dr. Charles Msonde akiwa nchini Zanzibar katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kutangaza matokeo ya kidato cha sita mwaka 2020. Basi miongoni mwa dondoo zinazoendelea hapa nchini ni juu ya gumzo kwamba imekuwaje shule za serikali zinashinda sana, zinashika hatamu katika matokeo ya kidato cha sita dhidi ya shule binafsi. Basi serikali kama serikali imejizatiti na kisha Waziri Jafo ameweza kutoa dondoo ama siri kuu tatu kuhusiana na swala hili kwamba kwa nini shule za serikali zimeshika hatamu katika matokeo ya kidato cha sita mwaka 2020. Tuzitazame siri hizo tatu kama ifuatavyo. Siri ya kwanza, Waziri Jafo alisema kwamba akiwa Dodoma, serikali ilitenga bajeti ya trilioni 1.05 kwa ajili ya kufanya uboreshaji wa miundombinu kwa shule za umma, hasa shule kongwe. Na miongoni mwa shule hizo ambazo zimefanyiwa maboresho kisha kushika hatamu katika matokeo ya kidato cha sita mwaka 2020 ni pamoja na shule ya Kismil, shule ya Dareda na shule ya Mwandete. Hiyo ilikuwa ni siri ya kwanza. Siri ya pili, Dr. Jafo alisema kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa ilijizatiti kwa ajili ya kuajiri walimu wa kutosha katika shule za umma ili waweze kufundisha kwa uweledi mkubwa na wanafunzi waweze kuelewa wanachofundishwa kwa muda na waweze kufundishwa kwa kasi kubwa, na hivyo kuweza kufikia malengo ya serikali kuweza kushinda, yani shule za serikali ziweze kushinda. Hiyo ni siri ya pili. Siri ya tatu, Waziri Jafo kasema kwamba serikali kama serikali ilijizatiti kabisa kuhakikisha kwamba shule mbalimbali ambazo zinakosa baadhi ya vifaa vinapatikana. Kwa hiyo ilihakikisha mgao sahihi kwa vifaa ambavyo vilikuwa vinakosekana katika maeneo ya shule mbalimbali, na hivyo kurahisisha nyenzo za ufundishaji katika shule hizo. Kwa vifaa hivyo viliweza kuchangia kwa kasi kubwa kabisa shule za serikali kuweza kushinda dhidi ya shule za binafsi. Basi hizo ni siri tatu kuu ambazo ameweza kuzitaja Waziri Jafo akiwa Dodoma baada ya serikali kutangaza matokeo ya kidato cha sita mwaka 2020. Hata hivyo, ameweza kutaja juu ya swala zima la malengo ama matarajio ya serikali kuhusiana na ufaulu wa shule za serikali. Kwanza kabisa alisema kwamba serikali ilipanga kuwa na jumla ya shule 6 kwa shule 10 bora za mwanzo kitaifa baada ya matokeo kutoka, na hivyo basi malengo hayo yameweza kufikiwa baada ya shule 8 kuongoza ndani ya shule 10 bora za kitaifa katika matokeo hayo, ambapo shule 2 tu za private zimeweza kuingia ndani ya 10 bora kitaifa. Basi ikiwa amefikia malengo hayo, pia ameweza kuhakikishia Watanzania kwamba watarajie makubwa kabisa katika swala zima la ufaulu kwa shule za serikali katika mwaka 2022, yani hapo kwamba yamkini hata isiwemo shule yoyote ile ya binafsi, yani zote zikawa shule za serikali kuanzia ya kwanza mpaka ya 10 kitaifa. Basi ili kuendelea kupata dondoo zaidi kuhusiana na habari mbalimbali zinazotrend hapa nchini Tanzania na duniani kote, kama kawaida nilivyosema mwanzoni, gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama kengele itakayotokea. Vitatokea vitufe vitatu. Gusa kitufe cha kwanza cha neno linalosomeka kama all. Hapa itakuwa rahisi kupata video zetu kwa urahisi kama zinavyopandishwa ndani ya channel hii. Lakini pia usisahau kushare, kucomment kama una swali lolote kuhusiana na video hii ama una chochote cha kuzungumzia kuhusiana na video hii, comment hapo. Lakini pia kama umependa video hii, gusa sehemu ya like.